Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes, hello my world people. This is Director J, your director. Na tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Guys, tuko mtaa wa Njenga Mukuru huku and we are trying to do something we call follow up ya Madam Nasra. Anyway, Nasra imekuwa kutoka juzi jana najaribu kumpigia simpati. Syombua last time nimempigia akaniambia wako kwa hiyo shughuli ya court na nini na nini wanashughulika na like I said, wakati wote tunafanya kitu kwa watu dangerous kidogo huwa tunaacha mashahidi ama tunaacha some people waangalie, yani people are working under mimi chini ya maji, wale majirani na nini na nini. So leo asubuhi nimepigiwa simu nikaambiwa kuna vitu kadhaa zimeonekana zikitolewa kwa Nasra, kwa nyumba yake. Nikamwambia hebu nichunguzie uangalie ni zinaibiwa ama ni kuchukuliwa design gani. So wakati nilichunguza chunguza nini na nini na nini, tena nikapigiwa simu sahi sahi masaa kama 2 hours back, nikaambiwa sijui kuna mamattress zimeonekana zikitolewa na nini na nini. Nikasema wacha nifike nione ni nini kinaendelea, kama nitampata ama sitampata. So nimefika hapa nje nikasema wacha nipige introduction kabla niingie ndani nijue ni nini kinaendelea. So my guys, let's go in and get to know what is going on. So let's appreciate, we really do appreciate for your love and the support. The way guys mmekuwa na sisi, mnatu support in everything. We appreciate a lot. And if you are buying credit, use 193 193 to get to use credit. But then niko na Moha leo, nimewalk na Moha, Classic Moha, you can follow him. Ni huku hivi, sijui kama ako Moha. Hatujaambiana kaa tunakuja, so in case unaweza kata. Nasra, Nasra,
Mbona sasa?
mambo? Unarufungia tena?
Ngoja nivae, ngoja nivae.
Ni aje?
Poa sana. Kwani umekuja na announce aje wewe?
Wewe mbona hutaki kuchukua simu yangu?
Ah, mimi niko tu kwa masaibu hapa.
Masaibu gani tena dada yetu?
Ndio kutana na watu wengine wamebeba mzigo.
Yeah? So guys, if you are there and you want to buy a credit, use 193 193. Okay. Nafikiri kuna watu wengine hawajui hii 193 ni nini. You use
Ah, Je, poa sana.
Nasra. Yes, mambo. Leo nilikuwa nataka kukupata kabla hujajifunga.
Ai, na si ungesema hata unakuja.
Na ukakuwa mjanja kwa nini? Mambo.
Poa sana.
Tumekuja na kamera tu guy.
Wa,
Ni nini mbaya huku unakaa hivi umetulia tulia?
karibu mtu wa kamera, habari yako?
Asante mzuri.
Oh, poa.
Sasa umenisalimia?
Eh, nimekusalimia.
Aya, nikae wapi? Mimi nikae ama nisimame tu?
Ai, penye utajisikia kukaa tu.
Ai, mimi niko home.
Mm.
Mimi nitakaa. Ehe.
Ai, na hata hujaniambia unakuja leo.
Mambo. Sasa mbona hutaki kuchukua simu yangu, simu zangu? Nimekupigia simu kutoka jana, juzi, hutaki kushika, nini mbaya?
Ai, mimi nilikuwa kwa ma issues, lakini ndo hivyo.
Eh. Issue gani tena?
Unaona kitanda yangu venye inakaa?
Hiyo kitanda ndio imefanya nifike hapa basi. Juu mimi wakati nimekuwa huku nilihofia, unajua nani kuna vile mliongeleshana vibaya.
Hmm.
So there's guys nimewaweka hapa hivi, marafiki zako tu.
Paul. Na hawajaniambia kitu kama hiyo.
Wanani inform kitu kinaendelea. Sasa siwezi kuambia ni akina nani. Sasa masubuhi asubuhi aliniambia kuna vitu aliona zikitoka hapa zikienda. Tena amenipigia around masaa imepita kidogo, akaniambia ameona mattress zikitoka nje zikienda.
Eh,
So me I was like, kwani Paul amekuja akaamua kukuhamisha ama ni nini kinaendelea? Hutaki kuniongelesha? Napigia simu bwana yeye simpati vizuri. Ni nini kinaendelea tafadhali? Si ukae chini unielezee please.
ai, acha tu nisimame tu hapa karibu na hii kitanda.
Basi wacha nisimame pia mimi ndio uweze kusikika huku. Aha.
Ilibidi niuze mattress. Hata si kuuza, wale watu wanaitwangwa aje, silo. Hii kitanda pia inaenda J. Sasa unajua, ingawa hata kitanda ya watoto wangu naipenda sana, lakini itabidi nimeiuza. Na hata wale nimewapatia hawakunipatia na bei mzuri.
Ah, Shylocks mimi nawajua venye wananunuanga vibaya. Lakini mbona hukuniambia hizi vitu zote before ufanye? Si kwani marafiki ni wa nini?
Ah, niliona tu naweza jisaidia.
WhatsApp ili kunaendelea juu kuna mambo na Paul na Syombua because hamjaniambia anything. Pia mimi nilikuwa nimechukua ka break kidogo kwenda home kiasi juu pia nilikuwa na issues zingine huko. Kunaenda aje?
Paul tumezunguka sana. Mimi na Syombua in fact. Tumeenda paka kwa child support. Amekuwa summoned lakini bado hajafika. Na tumemtafuta hata penye wako tumemkosa kabisa. Sasa sijui hata atapatikana wapi. Sasa sijui venye kutakuwa kwa sababu sasa hata pale kwa watoto pia wananipigia simu wananiambia kama nimemuona. Naambia penye alikuwa sahii hayuko. Sasa tulikuwa tunasema turudi leo Monday, lakini fare naye ikaleta shida. Sasa nafikiri by kesho ama kesho kutwa tutakuwa tumerudi.
Unaenda na Syombua ama unaenda peke yako?
Nena na Syombua.
But kisemekana kifare stani cash, Syombua inaweza kuwa shida kifare. Na how is she? Is she supporting you in this hizi
Yeah, very much. She's very supportive.
nasikia kuna jirani hapo unabishia ama ni nani?
She's very supportive. Nafikiri ni jirani tu.
Tutamfungulia ama tuache tuendelee tu?
Naweza mfungulia?
Sawa, unaweza angalia ni nani. Ni tu hapa. Ai.
Eh, ngoja kidogo tu.
Ai.
Dakika moja.
We.
Huyo ni neighbor.
Unaweza kaa chini tu kidogo tafadhali. Tuongee mawili matatu. And I'm really sorry kwa kushtukia kama haujui na kukuja na kamera. Nasra, ni nini kinafanya so ni nini kimefanya so ufanye kitu kama hiyo?
So unajua shule zimefunguliwa. Kuna ule mwenye anaenda high school, kuna wale wadogo vitabu zilikuwa zikuwe mpya. Mashida ni mingi, kuna chakula. So many things.
Yeah. Mtoto mdogo pia naye anaendelea aje?
So mtoto mdogo ako tu mzuri. Sasa kutoka Friday, sorry, Thursday usiku ndo alianza kutapika. Sasa sijui ni ile environment ya shule venye amerudi. Ametapika the whole of Thursday, Friday usiku, Saturday. Sasa nikampeleka Sunday hospitali. Sasa nimempeleka tu hospitali ya gava. Wakaniambia nimnunulie dawa, bado hata sijamnunulia dawa. Lakini issue na kuuza kitanda ama na mattress, okay, hakuna mtu mwenye anataka kuuza kitu yake, Director J. Lakini ikifika situation kama hii, lisilobudi ubidi. Ya kama ni kitu yenye yako iko ndani ya nyumba, yani unaweza uza na ikakuokolea.
But at some point, kuna wakati nilikwambia nataka nipeane namba yako na ukaniambia nipee time sijui watu nini na nini na nini. Maybe at least watu wawili watatu wangekusupport ama
Ya alafu unajua huku nje labda msee pia anaweza sema labda you are taking advantage nini nini nini, that's why ndo nilikuwa nakwambia tulie, lakini kama utaona it's good to give my number out, me ya kama kuna msee yani anaweza jitokelezea kuja anisaidie mimi kama Nasra, I will appreciate.
yeah. Ni usaidizi gani haswa unataka exactly? Kwa sababu nao sidhani kama kuuza mattress na kitanda ndio idea mzuri ama ni nini. Okay, mimi kama True K yupo na familia yangu.
Unaona? And I understand them, I trust them. And there's more than three videos zenye tumefanya na wewe and they've been asking me to give them your number. Unaona? Mi nawarespondia tu venye umeniambia mpaka time, mpaka time. Ni kama how much ama ni nini unahitaji ndo tujue venye pia sisi ama mimi pia personally kaa kitu naweza toa nione nitasupport aje. Hiyo mattress kwanza na hii kitanda ndo tuirudishe kwanza saa hii. Zinaweza rudi?
Kama ni hiyo 7,000 yenyewe huyo mama alinipatia, tukimrudishia anaweza nipatia mattress yangu, ni hiyo tu.
No, mama wa Sherak. Ni Sheila kama mtu nini.
Eh, huyo. Akipata pesa yake anaweza niregeshea mattress yangu kwa sababu sasa hiyo mattress pia siku ile nimenunua ilikuwa very expensive. Hii kitanda pia ni very expensive.
Yeah, I can see it.
Yeah, sasa nikipeana na hiyo pesa, yani imebidi tu kwa sababu sikuwa na otherwise. Simu sina, nishauza simu yangu.
I'm sorry. I'm sorry for that. Na hapo kwa simu pia nakumbuka ukiniambia, but I sent you the small thing I had. Ile tu ni ile, hizi vitu venye ziko, hii dunia venye iko. Unajua ubaya yako hupendi kushare. You don't tell people. Yeah? Hata Syombua tulikuwa tuna argue na yeye juzi aniambia ulitoka mkaachana vizuri ukamwambia uko sawa, anafuata tena anasikia mnalala njaa na hujamwambia. So at least you speak out. This world without, kuna watu wazuri hapa nje. And they are very supportive people hapa nje. They are willing to support you.
Sasa imagine kama baba watoto mwenyewe ndio huyo. Okay, saa zingine najiulizanga swali na nakosa mtu wa kujibu, najijibu tu mimi mwenyewe. Sa unakuta na make decisions zingine zenye baadaye labda nita regret. Like my phone, hata sikutaka kuiuza. Na nilipeana na pesa ingine ya chini sana.
Ilikuwa ya pesa ngapi?
Ilikuwa 21K. Na nimepeana na 12.
Ulikuwa umebay cash?
Yeah, buy cash.
We.
So maisha Jay, maisha hapa nje ni ngumu. Lakini all in all tunashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sasa ningepata mtu mwenye anaweza nisaidia. Rent imeenda imeenda, it's almost 20,000 now. Na hii mwezi ndio inaisha. Ikifika Feb ni 25 kwa sababu hii room mbili nalipa 5000. Na sijaeka stima bado, stima nalipa 800. Sasa unaona every month I supposed to pay 5800.
Sema 6K. Okay, so ndio uhame hapa. Uliniambianga the other time wakati nilikuinterview na kuuliza, uliambianga unaweza in case maybe you get support unaweza taka kuhama hapa, si ndio?
Very much. Hakuna mtu mwenye angetaka kukaa kitongoji duni kama hii. Ukipata msee mwenye anaweza kutoka kwa maisha kama hii, unamshukuru na unamwombea Mungu. Nikipata mfadhila nitashukuru.
Na ulisema ni kazi gani unaweza taka kufanya?
Mimi kwa biashara pia niko sawa. Lakini kwa maisha ya saa hii, hata wale wenye wako na biashara wanalalamika sana.
Kweli?
Ya, sasa hata ningepata maybe kazi ya kampuni. Naweza toboa. Kitu yoyote tu penye nitaanzia sitashindwa.
Kazi kama ya pesa ngapi yenye labda inaweza dumu mahitaji zako zote?
Maybe 20, 25. Yeah. Sababu hakuna venye nitakula yote. Nieke kidogo na nitumie kidogo.
Sasa so far so good. Huyo mtu anakujia kitanda saizi?
Eh, amesema anakuja leo jioni na kama hakuji leo jioni labda ni kesho asubuhi.
Meaje juu ni mzito.
Hakuwa na pesa ya kutosha.
Guys, stima imepotea huko. Acha niwashe tu. Ah, good. Sawa. Imerudi. Huku ni ghetto, watu wa ghetto wana understanding stima zinapoteanga zikirudi tu. And I'm really sorry for what you're going through. Wakati mulienda kotini ama wakati ulienda kureport Paul, ni response gani ulipata yani juu ya watoto?
Wanamtaka yeye akuwe hapo.
Wanamta akuwe hapo
Yeah.
aelezee kila kitu.
Yeah. Wasikize the side of me na side yake na side ya Syombua. Sasa bila yeye kukua hapo, hakuna kitu yenye tutakuwa tumesaidika. Na Syombua sahi hana hata document hata moja. Afadhali hata mimi niko na zangu. Syombua ako empty hivyo hivyo.
Kuna wakati amekuja pale kwa ofisi, wameitana wote, Syombua ndo aliita Paul, akakuja na gari mpya. Sijui kama hiyo uko na habari nayo.
Sina hiyo habari.
Alikuja na hiyo akasema ati amenunua gari mpya, sijui nini, waliletana juu. So after hapo niliacha tumeongea na Syombua aende aripoti. Na bahati mbaya mi nilikuwa pia niko na issues, you know, pia I have a family. Nikabidi niwapeleke nyumbani na there were so many cases ilikuwa hanging za familia pia. Tulikuwa na family issues home. So nikaenda kusolve pia, nahitajika pia huko ndo mi na solvingi shida za home kwetu pia. So ilinibidi tu ninyamaze kwanza juu sikuwa na otherwise. But nilikuwa na connections zozote za pale kwa Syombua kitu inaendelea. Hapa hivi nilikuwa naulizia kitu inaendelea na the other cases zenye niko nazo. So Nasra, I want to assure you one thing. Acha kulia. Acha kulia. Sababu machozi this time round it won't work. Now we are going to do something bigger than you never expected.
Ni machungu. Yeah, sometimes ukikumbuka ile situation uko ndani, yaani unakuwa tu emotional tu.
True.
Lakini all in all, God has a reason behind it. It's very, very sad. Sometimes hata na situation ile niko ndani, nilikwambia kwamba niko na high blood pressure na niko na lower blood sugar. So unaona sahi hata nikiongea it's like I'm struggling to breathe. Anyway, I'm sorry for my tears.
I understand. I understand. I understand. And believe you me, God is going to do something. God is going to act. You're going to see God. You're not going to hear from Him. You're going to see Him. Believe you me. Trust you me. As from today, Nasra, you're going to change your name. Believe you me. And
Let's hope for the best.
yeah, we are hoping for the best. We are believing it is going to be okay. Everything. Somebody told me in every little situation you are, doesn't matter how hard it is, doesn't matter how difficult it is, God is going to show his face to you. Today, I Truke, I'll make sure hizo nini mattress zimelala hapa, and I'll talk with 3 or 4 of my people, and I would like to plan a life uingie na wewe, you tell them what you want, and if they're gonna support you, God is going to bless them too. I believe that.
Yeah, unajua ukisaidia mwenzako, kama una uwezo ya kusaidiana, you just give it out na Mwenyezi Mungu atakulipa. Yeah. Unaambiwa tenda mema nenda zako. Huwezi jua itakufikia lini hiyo mema.
Kweli.
But hii kilio yangu, I hope it will bring some fruits.
Amen.
Yeah, for the whole of last year, I've just been crying. Hata kama ningekuwa nalia maji, labda hata ningekuwa nimemaliza maji kwa kichwa. But ni tears haziishi. Just ni maombi tu sasa. Nothing else.
Let's believe in God. Yes, let's trust God. And let's also act. Let's act. Kwa hii situation, tutoe vitu, tukue, tufanye something ionekane. Now, watu hiyo wameingia shule.
Yeah, wameingia lakini hawaja nini, sijawalipia pesa za kutosha.
Fee balance ni kama ngapi hivi? Yenye iko?
Fee balance sasa kwa watoto wote watatu ni 15.
15K.
Hao wenye wako primary.
Each.
Yeah, each.
Okay. Na wa secondary?
Wa secondary ako na 58 balance kwa sababu ya last term.
58.
Yeah.
Okay. Umesema kuna rent issues, eh? Ya around ngapi?
25 pamoja na mwezi wa pili yenye inaisha, hii yenye inaanza.
25. It's okay. Let me go and talk to one or three of my people. But personally, umesema hiyo mattress inarudi na pesa ngapi sahi?
7,000.
Nini ingine ilikuwa imetoka? Juu nimeambiwa kuna vitu mingi zimetoka.
Alikuwa nimempea pia mabesheni ndo akanipatia mia mbili mbili. Lakini hiyo besheni niko nazo tu, hiyo atakaa nayo tu.
Zinarudi zote hizo. Sijali. I personally, I'll work on that one. But tomorrow, naweza kuomba, just create your time. I'll go talk to my people. As hii video kwa sababu itaingia around saa 5, naweza kutafuta. Guys, I hope mta understand. Tomorrow will be the day I will be posting the video. So maybe I might post in the morning na evening I go live na yeye. So kesho jioni naanza kuomba.
Jioni kama saa ngapi?
So umesema huna simu pia. So there's no way unaweza hata watch YouTube ama ujue anything.
Yeah, sijui hata zile zenye unapost pia mimi sijaiona.
But you know my office, right? Unaweza come kwa ofisi, siko na haka simu kadogo.
Eh.
Nitakupigia around saa 7 hivi. Nitakuwa na confirmation za venye watu watasema na nini and everything. Then I'll call you. Sawa?
Sawa sawa.
Yeah. But just know, not any, there's nothing permanent. Hakuna situation inakuanga permanent kwa hii dunia.
Yeah.
No situation
is permanent.
Every situation iko na Exactly.
time yake.
Sawa. Today you're going through that. That is God is making you go through that. Tomorrow you'll be the one to give out the
testimony.
Exactly, of what you've gone through. And maybe you'll come across another one mwenye atakuwa anapitia what you are going through. Don't you? Will you let them die? Si utawa support?
Very much.
Si ndio?
Very.
So today, you are here as a lesson to other people outside there. They learn from your story. They get to, I hope you understand. So, Mungu mwenye alifanya tukutane na wewe, he had his reasons. Sawa? And those kids of yours watapona na wataendelea mzuri. I assure you. Aka kenye kako na shida ya miguu, how is it now?
Ako tu poa, therapy therapy tu, lakini hatujaenda of late.
Yeah.
Walikuwa wanasema pia wanaweza mwangalia miguu, lakini operation maybe anaweza ingia akiwa na miezi 7, 8 mpaka 10.
Oh, sasa haiwezi ingia operation.
Yeah, kwa sababu sasa ako 6, umesema ako very delicate.
Operation yenyewe inakuanga aje?
Ni operation ya miguu.
Is it expensive?
Yeah, ni 250 and above huko.
Thousand?
Yes.
Why? How old is she right now?
She 6, ndo aliturn juzi tu. Ile birthday.
6 years, eh?
Yeah.
Ati umesema lazima kuwe na miaka ngapi?
7, from 7 to 10.
So sasa hii haezi.
Age.
Ako na another year hivi anaweza ndo afanyiwe.
Yeah, ama hata akifika 8, 8, 9.
Okay. Tunaweza enda hata tuone kila kitu na kila kitu na tuombe Mungu kila kitu kikuwe sawa. Sawa. Sisi tumwamini Mwenyezi Mungu na tu mnakuwa na maombi ya Kiislamu fupi tu.
Maombi iko je?
Unaweza tuombea?
Acha tu Mwenyezi Mungu afungue mlango yake.
Amen. Amen. Sisi husema amen, najua nyinyi msema amina, si ndio?
Yeah.
Amen.
Amen.
Yes, amen. Thank you Lord. Thank you my people. Thank you my everywhere people. Tumefika tamati na hapo hapo vile tunafika tamati tumaanisha ti you've seen her tears and her life and everything that she's going through. My people, I'm not saying anything. Me would like the way we supported John, maybe we just make this wonderful mom here to not forget there was a guy or there was a people who came to her house and changed her life. Maybe I don't know more about Paul, but today lazima niende nisikie kesi imefika wapi. Even before I upload this video, I believe I might upload the next video zikifuatana telling you the updates because nilikuwa home. And the video that I uploaded yesterday about Albanus nilikuanga nayo nikienda home. He visited me the day before I left kuishia home, so I uploaded it nikuwa home na nini, so ndo nimerudi mtaa. And guys, I'm gonna give you bangers after bangers, but this time round let's keep ama put Nasra in prayers. It's one Kenya, one love.